Unaenda wapi? Unaenda wapi huko?
Sawa.
Wataka ukaongea hulka yangu ilivyo?
Hapana. Hapana.
Tangulia. Twende usijidai wali nini hapa? Kaa hapa ufue. Kaa ufue hapa. Fua! Acha kelele, fua. Yaani wewe natamani ni wewe. Fua nguo hizo. Wewe kila mikojo ndani kwangu ile. Fua haraka tena. Eh? Hivi wewe mtoto design gani wewe? Wewe kweli mtoto wa mume wangu wewe? Uso kama mbuni wewe. Eh? Sitaki wapiga magoti, nataka ufue. Hivi una nini Salumu wewe? Eh? Changamka haraka. Fua haraka. Mshenzi mkubwa, mama yako katulia na usichana hapa. Mimi nyumba yangu yote imejaa mikojo, maana yake nini? Eh? Hii sura yako ndio inaita hivi. Ah, fua. Sugua. Mwana haramu wa kikopo wewe. Eh? Wewe. Hebu nisikilize nikwambie. Wewe, mimi sinaga masiara, umesikia? Haraka ufue mikojo yako hii. Eh? Mimi usinionyeshe kulia, umelia labda kwa mama yako, sio kwangu, umeelewa? Eh? Nyao, hii sura yako kama mbuni, yani ueleweki. Wewe ni mtoto mume wangu, wewe kasingiziwa wewe. Eh? Hebu niangalie kwanza. Niangalie nikuone. Angalia sura yake ilivyokuwa mbaya. Haraka fua. Yaani natamani nikuchukua mimi nikuweke humu. Jamani, ah, nimechoka mimi. Yaani naingia ndani nikitaka nguo zote umefua. Mshenzi wewe.
Twende tukacheze.
Enda wapi Salimu? Anaenda kucheza wapi Salimu? Nenda zako huko.
Salimu, twende tukacheze. Twende tukacheze.
Yaani hataki mwelewi Salimu hapa toka badilika.
Ah, nini malaria nini?
Hata sijui sasa hivi tulikuwa tunacheza, tunaongea, tumefurahi. Sasa mbona mwili sio moto kama homa jamani eh? Ongea basi, ana nini? Ah.
Niambie basi, mwenyewe nimeshamzoea mwanangu. Hebu niambie na nini mwanangu eh? Tulikuwa tunacheza sasa hivi na mwanangu, kwa nini? Amekufa? Ah ah. Ah, haiwezekani mwanangu mimi afe. Salimu wangu sasa hivi tumecheza hapa. Kwa nini? Mimi sitaki. Salimu wangu.
Vipi, mbona kama hivyo unakimbia?
Dada,
Eh.
nimekutana na joka.
Joka?
Joka dada. Ndiyo joka. Kumbe sio joka. Ni yule mwanamke kwa baba watoto wako.
Unamzungumza na Mgaya?
Ndio yule Mamgazo dada.
Kwa hiyo kumbe amechukua mwanangu anampika joka kamle.
Ndio hivyo dada.
Tuondoke mdogo wangu.
Baba, hivi kwa nini nimekuwa mtumwa wa wachawi? Toka utotoni babangu mpaka leo. Eh?
Nimesema haina jinsi na utabakia kuwa nyoka.
Thamani yangu iko wapi? Iko wapi thamani yangu baba? Umeridhika niwe nyoka baba?
Sijaridhika uwe nyoka, lakini sasa hali ndivyo ilivyo.
Umeridhika?
Na kwa kweli hautoweza kupata mtoto maishani mwako.
Wasema? Baba! Siwezi kuitwa mama mimi. Kweli?
Nilishaenda mizimuni, nilishafanya kila njia, kila liwezekanalo, lakini imeshindikana.
Kwa nini baba?
Hayo ndiyo yatakuwa maisha yako.
Hivi baba, mzimu hauridhiki? Nimetumikia nyoka miaka mingapi baba? Toka mtoto. Kwa nini mzimu unionee huruma mimi? Kwa nini? Kwa nini baba? Nenda kaombe mzimuni baba yangu.
Lazima nikwambie ukweli ili ukitoka hapa ukenda ujue nimekwambia ukweli.
Baba wewe una huruma.
Nina huruma sana, lakini sasa hayo ndiyo makosa yangu, na sasa hivi nishakwambia kwamba haina jinsi.
Nenda baba, nenda.
Na kupata watoto kwako wewe. Yaani hivyo ndivyo ilivyo.
Kweli baba yangu wewe. Kweli baba yangu. Wewe baba yangu kweli. Baba gani ana imani na mwanae?
Mimi ni babako.
Baba na wewe sina imani.
Inabidi nikwambie ukweli. Hali ya kubadilika kurudi katika mwanadamu wa kawaida kwa kweli haipo. Inabidi sasa hayo ndio maisha yako mwanangu, na hutaweza kuitwa mama tena.
Nyamaza!
Hutaweza kupata mtoto tena.
Nyamaza, nimekwambia nyamaza.
Haina jinsi, inabidi nikueleze ukweli ulivyo. Siwezi kunyamaza, lazima nikwambie ili hata ukitoka hapa ujue kwamba nimekwambia kwamba sasa wewe watoto tena ni hadithi, hutaweza kuitwa mama tena. Utabaki kuwa hivyo, na hayo ndio maisha yako. Haina jinsi mwanangu.